Nakupatia epo hili, maepo haya matatu yakiwa ni ishara ya upendo wangu kwako. Zawadi ya pili ni zawadi ya viatu. Watu huwa wanatoa zawadi ya viatu wakiwa na maana mbalimbali. Nimekupatia zawadi hii mume wangu mtarajiwa, ikiwa ni ishara ya hatua ambayo tunaenda kuianza muda ambao sio mrefu kama mke na mume. Naomba kupitia viatu hivi vikafanyike baraka katika hatua ambayo tunaiendea. Mungu akawe kiongozi, lakini pia akawe mwalimu na mshauri katika ndoa yetu. Taomba viatu hivi uvivae pale ambapo tutamaliza kufunga ndoa yetu. Naomba nikukabidhi zawadi hii. Zawadi ya tatu sitaifungua mahali hapa, lakini sio kwa maana mbaya. Zawadi hii sijaifungua mbele ya umati huu nikiwa na maana kwamba tunapokuwa kwenye ndoa, sio mambo yote lazima yatoke nje ya ndoa, mengine inabidi ibakie siri ya ndoa. Kwa hiyo naomba zawadi hii iwe ni siri yangu mimi na wewe, hata utakapofika nyumbani uifungue ukiwa peke yako. Nakupenda sana mume wangu.